Bihi walhamdulillahi wala thanaa illa alayhi. Sallallahu wa miskil khitami lisairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sheikh Mbega, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri kwa yale ambayo unasaidia umma. Zamani tulikuwa na umaskini wa wasikilizaji. Alhamdulillah, kawaida ya Mungu huwa anabadilisha. Mkiwa wabaya, Mungu analeta wengine wazuri. Alhamdulillah, sasa hivi tunaangaliwa duniani. Kwenye clip yetu moja wametuangalia watu duniani, sio hawa wanaotukimbia, watu duniani wenye mali zao na kila kitu wanacho, sio hawa wenzangu wengine wanakimbilia kuomba. Walitakiwa wakae, watulie, wasikilize. Unaweza ukapata neno likakusaidia fi dunia wal akhira. Klipu moja tunaangaliwa na watu 5,400 Ufaransa, Ujerumani, Uingereza. Unabisha fungua sasa hivi TikTok, YouTube na nyingine, na wao wanasema alhamdulillah. Na sisi sio wizi wa fadhila. Sheikh Mbega, shekhe wangu, mwalimu wangu, watu wengine, mtu mmoja aliniambia, wewe mbona ukisema unapenda kumsifu sifu sana? Nikamwambia wewe kwa sababu jahili ndio hivyo, unafikiri labda mimi nataka kuomba hela. Mimi sina shida ya hela kwa Mbega, na shida ya ilmu. Na pesa sio tatizo sana. Wakati diwani nilipata bahati nikajenga tu nyumba twangu, tuko tu tatu tu nne sijui. Mwisho wa mwezi ninachukua maalimu. Hata kama 15 15 mara 4 ngapi? Kwa vyumba vine vine bado nina njaa. Mimi kwa wenye njaa simo maalimu. Ndio maana wale wa sadaka 1000 2000 wala usinipe. Mimi ninaanzia laki kwenda mbele huko. Ndo ninajisikia. Sasa Sheikh Mbega, leo fil hakika katika hutuba ambayo umesoma, mimi nasema kwa mwaka mzima, hii ya leo imenyong'onyea kuliko zote. Umegusa vitu very urgency, muhimu mno, na mimi nitagusa kimoja tu, uadilifu. Uadilifu dunia nzima na misikiti ya Tanzania bara na visiwani. Hapa Sheikh katoboa ili ipatikane njia, mimi nakwenda tanua. Ili neno limepotea kwa viongozi wa dini duniani, na ndio maana tumekuwa na matatizo. Al-adil, uadilifu. Na kila msikiti kila Ijumaa lazima isomwe aya hii, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa dhi qurba wal fahshai anil munkari. Wallahi Sheikh amepita mahala pazuri sana. Uadilifu hakuna misikiti yote nasema, na ujitokeze msikiti mmoja uniambie katika Tanzania msikiti gani una baitul mali? Sio uwa hapa wala hiyo mingine. Ajitokeze shekhe aseme kwamba sisi tunayo, alafu hiyo baitul mali yenyewe itumike katika utaratibu alioagiza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Innama sadakatu lilfuqarai walmasakina wabni sabili walamilina. Msikiti gani? Ajitokeze shekhe yoyote. Imepotea hii kwa viongozi wa dini. Waarabu wana msemo, wanasema bilmilhi yuslihu ma nahsha taghayyuru fakaifa bilmilhi in hallat bihi alghiyar. Chumvi tunategemea nyama ikiharibika tuchukue nyama, tuchukue chumvi tukaipake nyama ili isiharibike. Chumvi yenyewe ndio imeharibika, tunaipaka nini? Misikiti mingi ni kugombana, kukashifiana, Kudharauliana, kujisifu. Lakini kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliweka hili neno? Kukosekana kwa uadilifu. Imam ndiye anayetakiwa kuwa adil, lakini mkamkabidhi hizo hela akae nazo. Siku mkimwambia bwana, tunaomba imamu zile hela, anasema haya maswali mengine sio ya kuuliza haya. Nauliza uliza nini? Amuulizi lingine hela tu. Bwana, mbona umekuwa mkali tena? Ndio. Kwa kukosekana nini? Uadilifu. Uadilifu ndugu zangu, swala kubwa sana. Hebu niiguse sekta moja tu ambayo imepungukiwa uadilifu na ni muhimu duniani. Rais wa nchi hii anachaguliwa na Watanzania. Mbunge anachaguliwa na Watanzania. Diwani anachaguliwa na Watanzania. Mwenyekiti wa mtaa anachaguliwa na nani? Na Watanzania. Sasa hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mwenyezi Mungu anasema uadilifu, alafu pima hapa, pana adala hapa au hakuna? Rais analipwa mshahara, tena ameajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbunge analipwa mshahara, ameajiriwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Diwani halipwi mshahara, anapewa posho. Tayari maadili yamekushaanza kufanyaje? Hawa wote wanachaguliwa. Kwa nini rais apewe mshahara, mbunge apewe mshahara, diwani apewe posho? Posho maana yake unajua, kama hivi sisi hapa ukishasema sema hapa unaonewa huruma Sheikh Mbega, labda katika tumichango tule tumepatikana 20,000, anachukua 5,000 na wewe anakupa posho. Mwenyekiti wa mtaa hapewi chochote. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani, pana uadilifu hapa? Alafu mwenyekiti wa mtaa ndo anapewa majukumu yote, awajue watu wa mtaani wake, tatizo likitokea ajue, lakini kwenye mali hayumo kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeuona uadilifu? Ili pawe na uadilifu, rais apewe mshahara, mbunge apewe mshahara, diwani apewe mshahara, na mwenyekiti wa mtaa apewe mshahara. Wakati nilipokuwa diwani, tulidanganywa kwamba sisi tutakopeshwa. Tukaingia kwa kishindo kule manispaa. Mimi nikataka kwenda kukopa gari, kuingia kwa mkurugenzi akanambia bora ungeendelea na shughuli zako za mitumba. Hapa hata spoku ya baskeli diwani hakopeshwi, ni bora yule mfagiaji. Diwani hana maana kabisa hapa, sio mwajiriwa wa manispaa. Na leo hii ukiambia serikali kwa nini mwenyekiti wa mtaa halipwi, ndio maana wanaanzisha matatizo, wanauza viwanja, wanafanyaje? Kwa sababu uadilifu umekushafanyaje? Umekushaondolewa. Nyeti kidogo aka kataruka na katakuwa na mambo makubwa, kwa sababu untouchable area. Wataunga mkono wale wenye viti wa mitaa kwamba ni kweli, na huenda wakadai kwamba na sisi lazima fanyeje, tulipwe. Na kwenda nagusa kidogo kidogo muelewe uadilifu maana yake nini. Kuna majeshi nchi hii yako 6. Jeshi la wananchi wa Tanzania, polisi, JKT, migration, uhamiaji, jeshi lile la wanyamapori na mgambo. Sasa kwa sababu ni very sensitive area, tutaipiga kwa kiasi, tusiende moja kwa moja. Maana unaweza sasa hivi hapa ukanyanyuliwa kichwa chini miguu juu, na mimi mgonjwa siwezi hayo. Sasa tutakwenda bil kiasi, lakini mwenye akili atakuwa kaelewa huyu kapita wapi hapo na ana maana gani. Katika hayo majeshi liko jeshi wanapewa mshahara mara mbili kila tarehe 15 na tarehe 20 tu amekushapewa. Na hawa wengine wao Mpaka leo hii tarehe ngapi leo? 23 hawajapewa mshahara. Wengine mpaka tarehe ngapi? Tarehe 1, 2 hawajapewa mshahara. Wale walipewa tarehe 15 na tarehe 20 tu, tena 19 kuamkia 20 zinaingia kwenye simu zao, wanakuwa wako tayari. Lakini hawa wote ni nani? Ni askari. Sasa sikwambii wote wanalipwa mshahara. Mgambo halipwi, naye ni askari. Umeona uadilifu? Lakini ikitokea fujo mjini, wanatafutwa migambo. Migambo njooni, twendeni mkadhibiti fujo. Sallu ala nabi. Uadilifu ni jambo kubwa sana. Watu wanadhani tukisimama hapa sisi tunakuja kumzungumza mtu. Umu sio katika chama cha siasa, wala sio taarabu hii. Katika Qur'ani ukizungumza jambo lolote lazima litamgusa mtu. Haya, niseme neno gani ambalo mtu atakuwa hayumo? Ndio maana hutokea watu wakalalamika. Sasa hivi kumekithiri maduyuthi Tanzania. Maduyuthi mnawajua? Ni wale ambao wako chini ya wanawake zao, wake zao, hawezi kusema mbele ya mke wake. Hata ukigonga hodi, mke ndo anauliza nani wewe? Ukienda kuomba au kukopa, mpaka aseme nimuulize mama. We mama yako huyu? Mama unafanya mchezo. Sasa ukisema habari ya maduyuthi, wengine wamo mzebe kweli kweli kwa mke wake. Sasa ukishasema sasa, unaona leo alikuwa ananisema mie, kwa kusema nani bwana? Mungu. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndo muwe mbele ya wanawake. Wallahi wengine wanafokewa. Kuna watu, mimi nimekwenda nyumba moja sitorudi tena katika nyumba hiyo, manake itanisababisha kwenda katika moto wa Jahannam kwa uzebe wa yule mwanaume. Nimekwenda pale nina shida, haya mengine inabidi tuseme, nina shida ya kwenda kukopa, sio kwenda kuomba. Nikopeshe na mimi na nyumba twangu, Mungu akipenda mwisho wa mwezi nitafanyaje? Nitarejesha. Mwanamke kakaa pale, mwanaume kakaa pale. Ule ukaaji tu wa yule mwanamke nikajua hii nyumba dini hamna, na huyu ni zezeta yuko chini ya mke wake. Mwanamke kaweka mguu juu ya mguu mwingine, alafu anatikisa tikisa namna hii. Lakini bahati mbaya alikuwa kajaliwa number 8. Ndio maana tumeambiwa tuchunge macho. Mimi nikawa natazama chini tu, lakini roho hainipi. Kila nikitazama namna inanyanyua na yeye anatikisa tikisa tu namna. Nikaambia utaniharibia swaumu wewe. Anamuuliza mkewe, vipi huyu bwana alikuwa anataka kukopa namna gani? Ambia kwa sasa hivi hela hatuna. Akasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Sasa hapa msikitini mashallah, kwa uongozi wa shekhe na maelekezo mazuri ambayo tumeyafata, tulisema tutaongea mwezi wa Ramadhani watu wasaidiane. Kuna watu wana sadaka hawajui wapeleke wapi, lakini moja alilisema shekhe jana hapa, wamemuijia watoto wa shule hapa mjini Tabora, wanaomba awapeleke angalau kwa mtu waende wakafuturu au humu msikitini. Tabora nzima hamna. Mimi nao 7 wanasoma shule ile ya msingi na sina lolote maalim, kadiri anavyonijalia Mwenyezi Mungu, na ninafunga nao mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani na wafuturisha. Tabu inaniijia katika kuwatolea ile zakatul fitri, wakati mwingine nashindwa, lakini pia nina maradhi, hufikia wakati mwingine yakanizidia na kula mchana wa Ramadhani kwa mujibu wa sheria. Sukari ikichachamaa hakuna cha swaumu tena hapo. Naambia bibie, nipe chai ya rangi, maana kuna wakati sukari ina wazimu wake.
Hata uwe mcha Mungu namna gani utaachia. Ndio maana Mungu akaweka sehemu maalum ya wagonjwa, la yarju buruuhu, ugonjwa ambao hautarajiwi. Lakini alhamdulillah, ndio yale yale tulosema. Tukisema wanasema wao anajisifu. Tunaeleza hali halisi. Mimi nimesaidiwa na watu wa Marekani, Uingereza na Ufaransa. Mtu anakutumia futari, wallahi wa billahi, futari hiyo shekhe, jana nimepigwa 50,000 na yule binti wa marehemu Waziri Mkobo, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, anakwenda Amerika wiki ijayo. Tena kaambiwa tuna dada yake kwamba kule Tabora kuna shekhe mmoja mgonjwa mgonjwa, na Ramadhani hii ndugu yangu vipi? Anasema sina kitu, lakini sijui nitampaje shekhe. Ah, basi hivyo hivyo nitakachokuwa. Akaambia we toa ulicho nacho. Kupiga namna hii, natazama titititi, nikaona 50.0000, nikaona habari kubwa hii. Sasa sikwambii humu, ukienda sehemu nyingine, hasa wenye maduka maduka hawa, ukiingia tu shekhe anakunja uso, ala bwana, hata hujanisikia anasema nini. Kwa hiyo tabu inakuja. Kwa hiyo tuchange, watu wana shida, na msikiti pia una shida. Matumizi watapanga watu wa msikiti, hizi ziende kwenye maji, hizi ziende kwenye umeme, hizi. Lakini kuna watu wengine hata futari yao mpaka saizi hawajaijua, wasaidiwe. Ila hawa wako wabaya na wazuri, wako wengine wamegeuza ndo kazi, yaani kila dhuhuri yeye anakuja kuomba. Uislamu umekataza hiyo habari. Fanya kazi ili ukimu mambo yako. Kwa hiyo nakuombeni msikiti mzima, mtapata faida leo ya mambo mawili: dua ya kuombewa na mgonjwa mwenye ugonjwa ambao hautarajiwi kupona. Sultani Kabusi wa Omani. Hivi Kabusi unafikiri ni wa kuchezea? Laiti ingelipatikana dawa ya bilioni 800 au trilioni 800, Kabusi alikuwa na uwezo wa kutoa. Wamemchukua Wajerumani, wamekwenda naye Ujerumani, wamekaa naye miezi 6, wanamtibu sukari wapi? Karudi Omani, hali ndio imezidi kuwa mbaya mpaka amekufa. Mungu amrehemu. Mimi nitaweza mziki huo? Inafika mahala kila kitu kibaya duniani, lakini alhamdulillahi rabbil alamina. Kwa hiyo tunapofikia mahala pa sadaka, jamani, inatambaa hii kwenye mambo mengi. Kuna wagonjwa, kuna wenye haja mbalimbali, na wengine ni wasafiri. Lakini alhamdulillah, kwa ubakhili wetu hatuwezi kupata hapata laki wala milioni, alafu tunamuomba Mungu atufanyie wepesi. Wepesi gani? Naye amesema toweni, istainu bisabri wassala, takeni msaada kwa kusubiri na kusali, lakini wa atu zaka, na kutoa hizi aswadaka mina swadakati. Sasa nitakuona nyekundu nyekundu hapa, na hiyo rangi gani sijui, pako sijui nini hiyo, zile za rangi ya CCM zile zije mwisho, ambayo ni 1000 0. Tunataka 5000 10.0000. Sasa hii ni gombania goli, tunapiga alamna shiraha huku tunamwaga hela. Mimi ninasoma dua, wa kutoka watoke waende, wanaobaki wabaki, asikae mtu hata mmoja. Na kutokutekeleza amri ya kiongozi ni uhaini, maana huna adabu. Wewe unataka kiongozi mpaka awe na hela tu. Mimi ni kiongozi tena kwa kuhtariwa na shekhe. Sisi huwa tuna tabia ya kuwasifu watu kafa, ndo mtu anasimama, tumepoteza mtu mkubwa sana East and Central Africa, Ulaya, nani, kaa kimya. Alipokuwepo mbona ukusema? Haya, msikiti mzima hakuna maswali, mawaidha yameisha hapa. Jamani, Kiswahili hatujui. Kama huna hela, haya toka wende. Hapa mimi ninachofanya dua tu, wenye hela walete hapa, weka nazo za kwako. Mawaidha yameisha, kipindi cha hela. Mabwana, ndo lugha hiyo. Hichi kipindi ni cha hela, sio cha mawaidha tena.